Classic.
Karibu kwenye dakika classic za infotainment na hii ni Mheshimiwa Edition, na leo tunadondoka kwa msanii ambaye amefanya poa sana kupitia game ya Bongo Flava. Huyu tunamuita icon ya Bongo Flava, Joseph Leonard Haule maarufu kama Professor Jay, zamani tulimfahamu kama Nigga Jay. Amezaliwa Disemba 29, 1975 kwenye familia ya mzee Haule yenye watoto 9, huku yeye akiwa mtoto wa 6 kuzaliwa. Professor Jay alipata elimu ya shule ya msingi mkoani Tabora kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4 na kuhitimu elimu ya shule ya msingi Ukonga jijini Dar es Salaam. Kidato cha kwanza mpaka cha 4 amesoma shule ya sekondari Kilugunyembe na A level, yani masomo ya form 5 na 6, akasafiri mpaka jijini Mbeya Lutengano High School ambapo ndo alikamilisha elimu yake ya kidato. Professor Jay ana mke ambaye kwenye mitandao ya kijamii tunamfahamu kama mke wa Professor Jay, ila majina yake kamili ni Grace Elisha Mgonja. Wamebarikiwa mtoto na mtoto huyo anafahamika kama Lisa. Professor Jay ni msanii wa muziki wa hip hop na vile vile mwanasiasa kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo alipata dhamana ya kuingia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015 kama mbunge wa Mikumi kwa miaka mitano, yani 2015 mpaka 2020. Professor Jay ni moja kati ya waanzilishi au wasanii wa awali kabisa katika muziki wa hip hop Tanzania, na anatazamwa kama msanii aliyeweza kushawishi watu wengi sana katika rika zote wakiwemo wazee kusikiliza muziki wa Bongo Flava. Na hii ni kutokana na kibao alichofanya wakati yupo na kundi la Hard Blasters Crew uliofahamika kama Chemsha Bongo. Kundi hilo ni moja kati ya makundi yaliyofanya muziki wa hip hop ambapo ulijulikana kama muziki wa kizazi kipya kukubaliwa na sehemu kubwa ya Watanzania. Professor Jay alianza shughuli ya muziki mwaka 1989 akiwa shule ya msingi na alijiunga na kundi la Hard Blasters Crew, yani HBC mwaka 1994. Mwaka 1995 mtu mzima Jay na HBC walishinda tuzo ya kundi bora la hip hop nchini Tanzania. Professor Jay na HBC walitoa albamu ya kwanza iitwayo Funga Kazi mwaka 2000. Albamu hiyo iliaminika kwamba ilileta mapinduzi makubwa kwenye muziki wa hip hop nchini Tanzania. Albamu hii pia yenye ujumbe mzito ina nyimbo kama Chemsha Bongo na Mamsapu ambazo zilichangia kufanya muziki wa Bongo Flava kuwa wa kila rika na kupewa sehemu kubwa na heshima kubwa sana Tanzania. Professor Jay aliamua kuwa msanii binafsi mnamo mwaka 2001 na muda mfupi baadaye akatoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Machozi, Jasho na Damu. Albamu hii ilivuma haraka zaidi na kumfanya apate tuzo ya mtunzi bora wa hip hop nchini Tanzania kwa wimbo wake wa Ndio Mzee kutoka kwenye hiyo albamu ambayo aliiachia mwaka 2001. Mwaka 2003 alitoa albamu ya pili iliyofahamika kwa jina la Mapinduzi Halisi ambayo nayo ilishinda tuzo ya Kili Music Awards kama albamu bora ya muziki wa hip hop nchini Tanzania kwa mwaka 2003. Albamu hii imebebwa na nyimbo kadhaa kama vile Zali la Mentali, Msinitenge pamoja na Promota na Bipu. Mwaka 2006 mtu mzima Professor Jay alitoa albamu ya tatu iliyoitwa Joseph, huku jina hilo la album likiwa limetokana na wimbo uliotoka mwanzo kabla ya album kuwa hadharani na mashabiki zake kuendelea kuenjoy. Baada ya kutoa albamu hii mtu mzima Professor Jay, ngoma yake ya Joseph ilichaguliwa kuwa wimbo bora wa Bongo Flava kwenye tuzo za BBC na Radio 1 Awards. Albamu yake ya Mapinduzi Halisi ilizidi kufanya poa zaidi na kuteuliwa kuwa albamu bora ya hip hop na mtunzi bora wa hip hop, lakini pia nyimbo bora ya hip hop kwa mwaka wa 2016 kwenye tuzo za Kila Awards. Baadaye mtu mzima Professor Jay aliendelea kushinda tuzo nyingine zikiwemo Kisima Music Awards ambazo ziliandaliwa nchini Kenya. Baadhi ya tuzo ambazo mtu mzima Professor Jay amewahi kushinda kwenye karia yake ya muziki ni pamoja na tuzo za Kili Music Awards 2003, lakini pia BBC and Radio 1 Awards 2006, Kili Music Awards 2006, Pearl of African Music Awards 2007, MTV Africa Music Awards 2008, pamoja na Kili Music Awards 2009. Albamu ambazo amefanikiwa kuzidondosha kwa mashabiki zake kuanzia ameanza muziki mpaka sasa ni pamoja na albamu ya Machozi, Jasho na Damu alitoa 2001, Mapinduzi Halisi aliyoiachia 2003, Joseph aliyoiachia 2009 pamoja na Aluta Continua ambayo aliidondosha mwaka 2007. Kwa upande wa EP, yani extended playlist ambazo mtu mzima Professor Jay ameshaziachia mpaka this time around ni pamoja na Nusu Peponi, Nusu Kuzimu na The Glory EP mwaka 2024. Professor Jay amefanya baadhi ya kolabo kubwa na kali na wasanii wenzake wa kongwe kutokea nchini Tanzania zikiwemo Lady Jaydee kwenye ngoma ya Bongo Dar es Salaam pamoja na Niamini, lakini pia MC Babu Ayubu kwenye ngoma ya Ndio Mzee, Juma Nature kwenye ngoma ya Ndio Mzee na Zala Mentali pamoja na Q Chief kwenye ngoma ya Msinitenge.
Profesa Jay alifanikiwa kufungua studio yake iliyofahamika kama Mwanalizombe maeneo ya Mbezi, jijini Dar es Salaam, lakini baada ya nyumba yake kubomolewa ilibidi aihamishie studio hiyo kule Morogoro maeneo ya Mikumi. Januari 24, 2022, Profesa Jay alianza kupitia kipindi kigumu zaidi kwenye maisha yake baada ya kusumbuliwa na tatizo la figo kwa mwaka mmoja na miezi mitatu, ambapo alipatiwa matibabu hapa Tanzania pamoja na India ili kurudia kwenye hali yake ya kawaida. Baada ya siku 462 zikiwemo siku 127 alizokaa ICU, Profesa Jay alipata tena nguvu na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Baada ya kupona aliachia kazi mpya iliyofahamika kama Siku 462, inaelezea aliyoyapitia, ambapo kuna verse inasema, hii ilikuwa ni kama movie kwenye banda la video, madaktari wanatibu ila Mungu ndiye anayeponya. Maneno ya Profesa Jay baada ya kupona. Kama ambavyo amekuwa akisema kuwa muziki uko kwenye damu yake, baada ya kupona na kupata nguvu aliwabless mashabiki zake EP iliyoenda kwa jina la Nusu Kuzimu Nusu Peponi, na mpaka nao bado inaendelea kufanya poa na mashabiki zake wanaendelea kuenjoy. Profesa Jay bado ataendelea kuwa icon ya muziki wa Bongo Flava kutokana na mengi makubwa aliyoyafanya kupitia muziki wake hapa Bongo, na wasanii wana mengi ya kujifunza kutoka kwake. Unaweza kunisanua ni ngoma gani ya mtu mzima Profesa Jay ambayo unaikubali zaidi na ilifanya poa sana kipindi ambacho alikuwa anatudondoshea mangoma ya kutosha, album za kutosha na EP katika karia yake ya muziki? Dondosha komenti yako hapo kwenye social media zetu, tunatumia iaamediatz, Instagram, YouTube na sehemu nyingine kibao. Halafu tutakuwa tumefunga huu kurasa kibingwa kabisa. Hizi ni dakika classic za infotainment kupitia Mheshimiwa Edition. Msanii Profesa Jay amedondoka humu, tumeishi naye. Ebana, mshikaji wako hapa Wizzy MC48, you can call me a man himself. Until next time.
Dakika Classic.